Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na GIGYMONEY kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti video tofauti tofauti, lakini pia na kwenye story akiposti video akiwaambia Watanzania, jamani, naombeni acheni kunifuatilia mimi, maana mtajikuta mnachanganyikiwa vichwa vyenu bure. Kwa sababu yeye alikuwa amekosana pia na WHOZU, si NANDY tu, hata WHOZU pia alikuwa hapatani naye. Lakini sasa siku ya jana ameweza kuonekana yuko karibu na mtoto wa WHOZU pamoja na Tunda ambaye ni Lola, akimbeba kila sehemu akiwa naye, na anawaambia jamani wa Tanzania, mimi mkinifuatilia mtaumiza vichwa vyenu. Hasa kwamba ukiona ndugu anagombana basi shika jembe nenda ukalime kabisa. Na ukisema kwamba wafuatilie utajikuta wewe ndio unavurugika kabisa kichwa chako. Unasema kwamba huyu mwanamke kasimamia wapi? Maana anakosana kina NANDY, lakini kwenye shughuli za kina NANDY unamuona pia. Wanakosana kina WHOZU na kina Wema Sepetu, anaongelea vibaya, lakini mwisho wa siku kwenye matukio unamuona wako pamoja. Sasa hapo utajua huyu dada yupoje? Huyu dada amesimamia wapi? Ndio maana yeye mwenyewe ameambia kwamba mkinifuatilia mimi mtaumiza vichwa vyenu bure. Kwa hiyo inabidi mmwache kama alivyo. Gigi ni Gigi. Unakuta alimuongea, kwa mfano alimuongea Ledina vibaya, alafu kesho na kesho kutwa unaona tena wako pamoja. Huyo ndio GIGYMONEY. Yaani yeye anachoangalia, je, kule kuna chochote naenda kukipata kwenye shughuli, nitakula vizuri? Akiona bado kuna kunywa pombe kule nini safi safi, mambo yatakuwa ni poa. Anaenda na anaenda bila wasiwasi. Huyo ndio Gigi, Gigi Mapopo anamuita. Kuna mtu anasema kwamba huyo Gigi bana hakuna shughuli yoyote ambayo alishawahi kufeli. Yaani kila shughuli yeye lazima awepo bila kukosa. Yuko full package na lazima ahudhurie na kula atakula tu. Sasa GIGYMONEY ameweza kuposti video hizo, mtu ziangalie kwanza afu tuone pia alichokiandika ni nini baada ya kuposti hizo video kwenye page yake ya Instagram. Kama utakuangalia, anasema kwamba ndugu wanapogombana shikeni jembe mkalime wewe, alafu akipatana beba kapu nendo kavune. Akacheka kweli kweli, anambia kwa hiyo manake mimi ndo niko hivyo, kwa hiyo nyie mkinifuatilia mimi mtajikuta mnapotea pia. Video nyingine akiwa anaenjoy kweli kweli na madada NANDY, akasema kwamba today was full of joy, leo ilikuwa ni furaha sana jamani, siongei na baba ila mtoto ananipenda kweli kweli. Anasema kwamba yeye haongei na WHOZU lakini mtoto anampenda kweli kweli, yaani mtoto wa WHOZU anampenda kweli kweli. Kivumbi ni leo show nzima ni sponsor. Lola ananipenda mno, naomba nipewe muda wa ziada na Lola tu by mamake, kwani malipo ni duniani tu kwa Maila kwamba malipo ni duniani tu kwa Maila. Ukimtaja Cappuccino Tunda ni kama umemtaja mfalme wa Dairy Milk Chocolate. Yaani Maila jinsi ambavyo anavyompenda Tunda, basi ni kama vile umemtaja mfalme wa Dairy Milk Chocolate. Basi nami Lola yupo in love, mletee mtoto wangu jamani. Alafu mfate wenu, I beg you. Tunda fata Maila, mbea mwenzio. Ila tumefurahia sana pamoja. Leo ilikuwa ni furaha sana na watu wangu pendwa. Akimtagi pale Test Chocolate, Official NANDY, Billnass, WHOZU, Na Petimano Kwache, Gardens Kifaluka, Vido Vidox, na Aba The Process na wengi kadha wa kadha, akiwatagi hapa sio kwamba jamani, yaishe pale pale, onyo yaishie pale pale. Happy birthday kwako Kenaya mtoto wa Nandela. Yaani nakwambia kwamba hatuongei na WHOZU, lakini mtoto wao ndo ananipenda sana jamani, ananipenda kweli kweli, ananipenda mno. Wanasema anasemaje? Ila Gigi ana pepo yake tu jamani. Yaani huyu anayemchukia mwanamke basi ana shida yeye na sio Gigi kuwa na shida. Yaani anakuchukia, anakuongea vibaya, lakini tena baadaye utamuona yupo na yule mtu ambaye kamzungumzia vibaya. Hivyo mwanamke anakuwaga anajielewa kweli, ila hamna mbaya, acha tu enjoy maisha yenyewe ndo haya haya. Ukitengeneza chuki na mwanamke kama Gigi, wewe ndo utajikuta unapata madhara na madonda ya tumbo bure. Inabidi tumuelewe tu the way alivyo. Sasa kwamba nampenda sana Gigi Money, jinsi ambavyo unajikeep karibu na hawa watu licha kuwa unawananga. Sasa kwamba kichwa chako ni kibovu wewe. Yaani mimi uniongelee vibaya, uniseme vibaya, halafu eti nije uanze kujipendekeza tena kwangu, mimi siwezi. Lakini sasa utaweza tu kwa Gigi Money, utaweza kwa namna yote ile. Yaani yuko lazi, yani afanye chochote kile mpaka muongee. Sasa kwambia la Gigi jamani, kichwa chake ni kibovu. Sema yeye Gigi ni mtu ambaye yuko poa sana. Akitoa kitu ambacho kiko moyoni mwake, akitoa ile chuki ambayo yupo nayo, basi anakuwa ni mtu safi mno. Yaani ana digest sumu yake yote na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Ndio kitu ambacho mimi namuelewa huyu dada. Sasa kwamba Gigi kama Gigi, Mama Maila, naona umeenjoy kweli kweli. Unapenda vitu vya bure. Najua ulienda huko ukijua kuna pombe za ofa. That's why ulifika bila kukosa. Lakini ungejua hamna kitu, najua usingekanyaga. Basi kwamba ila kumchukia Gigi Money ni kujichoka we mwenyewe. Ukimchukia Gigi wewe ndio utakuwa haujielewi. Maana yeye ni mtu ambaye hajali kuchukiwa, hajali kupendwa. Ukimpenda mpende tu, ukimchukia mchukie, hamna shida. Yaani kwake ni burudani kabisa, maisha yanaendelea kama kawaida, hajali chochote. Wewe kama unaamua kumchukia mchukie, lakini ukiamua kumpenda mpende pia. Yeye hana shida na watu, hana shida na mtu yeyote kabisa. Sasa nasemaje? Gigi ni wetu sote. Yaani huyu ni yai bovu, yai la kukaa nalo makini, maana akili yake anaijua yeye mwenyewe. Sasa kwamba Gigi, mimi sijai kukaa nikamuelewa huyu mwanamke kabisa, maisha yake sijui yapoje. Ila anyway, acha tuendelee kufurahia yeye kama yeye, atajuana na watu wake huko, hayatuhusu sisi. Mengine tuyaache tu kama alivyo, maana ni none of our businesses. Sasa kwamba wewe umesema umpendi WHOZU, halafu tena unampenda mtoto wake, ndo nini? Wewe unafiki wa nini? Mimi sipendagi unafiki wa aina hiyo. Umesema umpendi WHOZU, acha kutompenda, ubaki hivyo hivyo. Sasa kwamba yote wanajuana wao wenyewe, wapendane wasipendane, hayatuhusu, none of our business. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kuchekesha kabisa. Unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye utakia makengele, unagusa mara moja, maana unakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info na taarifa ambazo daily tunahakikisha sisi mwanafamilia wa 2GEZA Online unazipata kwa wakati. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. See you again.